Mlizaliwa wangapi?
Sisi katika familia tulizaliwa wawili. Huyu bwana mdogo wa tatu ni kwa upande wa baba mdogo, naye tunachukulia ni pamoja kwa kuwa tulimtoa kule nyumbani bado mdogo sana. Kwa hiyo hapa tuko watatu.
Sawa, marehemu ulikuwa naye, alikuzidi umri, lakini katika ukuaji wake ulikuwa ulimuona. Vitu gani ambavyo alikuwa anapenda, alikuwa anakuambia kwamba aisee bwana, nikishafika umri fulani fulani ningependa nivitekeleze, yani iwe historia kwangu.
Kwanza yeye alikuwa ni msomi, alipenda sana kujielimisha. Katika kila wakati yeye alikuwa anapenda kusoma, lakini vile vile alipenda sana kunifundisha, na mimi napenda sana kusoma. Lakini vitu vingi alivyokuwa akipenda ni pamoja chochote ambacho alikuwa anakiamini kukitenda kwa haki, uadilifu na weledi. Kwa mfano, alipokuwa shuleni Tabora Boys, alikuwa anapenda mpira. Amecheza mpira na alikuwa goalkeeper wakati akiwa shule ya secondary Tabora Boys. Na mpaka alipokuwa mkubwa amependa sana mpira, na kipindi fulani alipenda sana timu ya Simba mpaka aliwahi kuwapeleka Brazil. Hiyo ni hobby ambayo alikuwa anaipenda ya kucheza mpira wa miguu. Lakini kitu kingine alipenda sana ibada. Amesaidia sana makanisa, sio lile tu alilokuwa akisali, lakini mpaka madhehebu ya Kiislamu, Roman Catholic, ingawa yeye alisali kule Dar es Salaam KKKT, lakini hapa alikuwa anasali Moravian. Kwa hiyo makanisa mengi ameyasaidia ya mijini na vijijini katika vifaa vya mziki pamoja na kuwapeleka watu kusoma mpaka nje. Kwa hiyo kwenye upande wa elimu alikuwa na upenzi sana wa kusaidia wale ambao hawana uwezo.
Yeah, amekuwa kiongozi kwa muda mrefu serikalini.
Ndio.
Yeah, kitu gani ambacho alikuwa anakuambia bwana, katika uongozi wangu serikalini mimi napenda sana ni ndugu wangu nifikie kwenye lengo hili, nataka Tanzania yangu ifike mahala sehemu fulani.
Yeye alikuwa anachukia sana ufisadi na rushwa. Akasema huwezi kutengeneza mazingira yote ya maendeleo kama hatukupiga vita hivi vitu kwa nguvu zetu zote. Na ndio kitu ambacho siku zote amekuwa akikipigania na kujaribu kwa kiasi alichoweza mbele ya jamii, mbele ya familia, na alikuwa hana woga kukitamka kwamba wengi walikuwa rafiki zake, lakini alipoona hawamuelewi katika hii swala la ufisadi ama rushwa, kwa kweli urafiki ulivunjika.
Kipindi anaenda kutibiwa Ujerumani, kuna maneno gani ya mwisho ambayo alikuambia yani ambayo hutoyasahau, anakuambia bwana hivi na hivi na hivi?
Kwa bahati, mara ya mwisho nilipokuwa, manake na mimi nilikuwa natibiwa Dar es Salaam kabla ya kuondoka hiyo tarehe 3 kuelekea Ujerumani, kwa kuwa alikuwa amezidiwa sana na miguu, mara kwa mara nilikuwa nakaa naye tunazungumza, alikuwa ananiambia, Peter, watu wanajifunza kwa vitendo zaidi kuliko kwa maneno utakayowaambia. Kwa hiyo familia, wewe ndio unanifuata mimi, na kule nyumbani wewe ndio kiongozi wa familia. Jaribu kuwa mfano kwa watoto, wajukuu, kwa vitendo. Maneno yawe nyongeza, lakini jaribu sana kuonyesha mfano wa uadilifu, kupenda kazi na kuchukia dhuluma na rushwa. Kwa kuwa wewe ni kiongozi wa, mimi ni mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo hapa. Kwa hiyo akasema hata katika shughuli zako zile za ofisini usiwe na woga, ukweli utakuweka uhuru.
Kama familia, kitu gani zaidi mtamkumbuka marehemu?
Na ni mambo mengi, lakini sisi mama yetu ni Muislamu.
Nashukuru sana katika kumwambia jambo hili, kitu alichofanya Bwana Sam kimekuja kusaidia sana katika namna alivyolipokea. Mama amempeleka kwenda hija, na mama amekuwa mshika sala, na hiyo amekuwa anamwamini sana Mwenyezi Mungu, kitu ambacho naona kimemsaidia sana katika kupokea msiba wa mwanaye. Lakini pili, mimi amekuwa mwalimu wangu, amenifundisha mambo mengi sana toka tukiwa wadogo, lakini kanifundisha sana kupenda kusoma kama nilivyosema mwanzo, lakini amenifundisha vile vile kupenda watu na kuwasaidia pale ninapoweza kuwasaidia. Na yeye alionyesha kwa mfano, amesaidia watu wengi sana kielimu, wagonjwa kiafya wengi sana, watoto amewapeleka kwenye wenye vichwa vikubwa, wenye maradhi makubwa ambao wazazi wao walishindwa kuwatibu, na mifano ipo. Amesaidia vikundi mbalimbali vya vijana katika kujikwamua, lakini vile vile Urambo imekuwa na jina la Urambo kutokana na juhudi zake kubwa. Watu wamejua Urambo kwa juhudi zake kubwa sana. Hata ukitazama ofisi ya mbunge, hakuna ofisi ya mbunge kama ilivyo hapa pale Wananchi Square. Palikuwa na gofu moja la mkoloni, akasema hapana, lazima patengenezwe pawe na hadhi. Urambo ni mji mkongwe, na ile ofisi ni kielelezo ya mambo, baadhi ya mambo aliyofanya, pamoja na hospitali ya kisasa, polisi, mahakama, vyote vile vimejengwa katika awamu yake. Lakini kikubwa kabisa ambacho wananchi na wakulima wa Urambo hawatasahau na sasa wanajutia sana, hakuna wakati wakulima wa tumbaku walinufaika kama kipindi cha Bwana Samuel alipokuwa mbunge. Wamelipwa malipo ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, na bei ilikuwa kubwa sana, na hakupenda wakulima wanyanyasike. Sasa hivi wakulima wananyanyasika, anaweza kulima hata misimu miwili hajapata hela. Mbaya zaidi, sasa hivi wamewekewa hata kiasi gani ulime, kwa hiyo huwezi hata kudevelop. Hata halmashauri zetu na wasiwasi zinaweza zikafa, manake kota waliopangiwa watu wa Urambo kilo milioni 6, ukifanya kwa wastani pengine kila mtu alime kilo 100, haiwezi kukufikisha popote. Na hili ni tofauti ya huduma aliyokuwa anaitoa. Alikuwa mfuatiliaji sana wa zao hili, na alikuwa ananiambia bila tumbaku Urambo, basi Urambo hakuna kitu, itakuwa imekufa.